Wewe.
Hivi kwa nataka kunichomesha mahindi nyumbani?
Jessica, mimi ni mjamzito.
Sefu, mimi naipenda sana ndoa yangu.
Vipi pande la pili kule?
Mwacha bombani ndo anamalizia malizia ile ya nyumbani.
Hivi ulikuwa unafikiri labda mimi ulivyoacha umenitupilia pale, ulikuwa umenifananisha na jiwe kana kwamba utalitia pale chini utakapoliweka uzunguke tena ulikute pale uchukue?
Ndio unabidi upende shule, sawa? Sababu ukipenda shule hutotamani vitu vya watu.
Hey.
Zuu.
Ndiyo dada.
Kwani wewe haujui kama Zuu mke wa mtu?
Wewe vuta taswira sehemu kama hii, kila mtu anapita. Wewe ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Sasa unajua watu watafikiriaje hapo?
Ya Mungu, mimi ni mjamzito.
Hey!
Mbona mapema leo?
Leo umekuja. Twende tutajua.
Unajua
Una mke na mimi nitakuwa mke wako.
Sasa mimi naenda nyumbani.
Mke wangu mjamzito.
Wapi? Umeshindwa?
Maana nimeenda pale turu tatu namkuta yuko nyumbani.
Bwana, tunasema kweli. Wewe mja?
Masuala ya kuzaa sijajaa.
Wewe niambia nikamilishe, nimeshakamilisha kabisa.
Tayari.
Kasema mke wa mtu. Unawezaje kuongea na mwingine mwanaume tena kwenye himaya ya mume wako?
Ripoti nayo la kufanya.
Ndio 2000.
Kwani swali?
Ngoja kwanza, kama ungelikuwa unataka heshima ndio unizalilishe kiasi hichi.
Kama umepangiwa kalenda yako ya kufa ni leo utakufa. Ni lazima.
Kwa hali hii utakufa mapema.
Yule pale sio rafiki yangu.
Mwaju, tulia basi kwani, tulia, tulia Mwaju. Unasikiaje?
Tumbo.
Nani aliyekuambia hapa duniani kuna siri?